Wanyama hapa katika kaunti ya Trans-Nzoia kuna wale wa mashirika ya kijamii ambao wanasema kwamba uchaguzi umeisha, sasa ni lazima serikali ya kaunti wahusishe wananchi katika miradi yote ya maendeleo ambayo inatekelezwa katika eneo hili. Kwani kwa mfano wanasema kwamba wamefanya uchunguzi wao, kuna nyingi ya miradi ambayo ilitekelezwa na serikali iliyopita, lakini hadi kufikia sasa wananchi hawajanufaika na miradi hiyo kutokana na kutohusishwa katika miradi hiyo, kwani utapata kuna yale masoko ambayo yamejengwa, hakuna hata mama mboga mmoja ambaye anauzia ndani ya soko hilo. Kuna baadhi ya taasisi ambazo zimejengwa katika eneo hili, lakini hakuna anayenufaika na taasisi hizo. Sasa mashirika ya kijamii hapa katika kaunti ya Trans-Nzoia inaitaka serikali ya kaunti ya Trans-Nzoia na pia bunge la kaunti ya Trans-Nzoia kuhakikisha kwamba wananchi wanahusishwa kikamilifu katika miradi yote itakayotekelezwa kwa miaka 5 ijayo. Na hapa niko naye Leonard Barasa ambaye ni mmoja wakilishi wa mashirika ya kijamii hapa katika kaunti ya Trans-Nzoia. Je, ni kwa asilimia ngapi serikali iliyopita ilihusisha wananchi katika miradi yao, na pia ni miradi gani imekwama ama haijatumiwa kikamilifu kutokana na kutohusishwa kwa wananchi na wananchi hawatumii miradi hiyo kwa sasa, na pesa ya mlipa ushuru zilitumika kwenye miradi hiyo?
Asante. Mimi naitwa Leonard Barasa, mwakilishi wa mashirika yasiyo ya kiserikali katika gatuzi letu la Trans-Nzoia. Jambo la kwanza ambalo ningependa kusema ya kwamba inahuzunisha kwa sababu wakati tunajua kwamba katiba yetu na sheria zingine ambazo zimetengenezwa zinawapa wananchi kipaumbele katika majadiliano ya shughuli zozote ama maendeleo yoyote yanayohusika katika gatuzi. Kwa mfano, katika gatuzi letu la Trans-Nzoia ninaweza kusema kwamba 40% inaweza kuwa kwamba wananchi walihusishwa, lakini hata kule kuhusishwa kwenyewe hakukuwa kwa maana, kwa sababu habari ambayo walikuwa wanapewa kama muda umeisha, yale stakabadhi wanazotakiwa kupitia ndio wakaweze kujimudu katika majadiliano hawakuwa wanapewa. Jambo la kwanza ambalo tunaona ya kwamba fedha nyingi za umma zimetiwa ndani, lakini haijafanya jambo la busara. Kwa mfano, tuchukue kama hospitali yetu ya referral. Hii hospitali hata ilikuja ikasimamishwa kwa muda kwa sababu ya masuala ambayo yalihusikana na wananchi kuweza kuhusishwa katika majadiliano kabla hayajaanzishwa. Kuna miradi mingi sana ambayo serikali imeweka ndani pesa mingi, na tunajua ya kwamba saa hizi tunaenda kuwa na serikali nyingine mpya. Hatujui kama hizi miradi fedha ambazo tuliweka ndani zitatokomea hivyo hivyo ama hapana, na ni kwa sababu tu wananchi hawajahusishwa katika majadiliano ya maendeleo. Kwa mfano, kuna soko nyingi ambazo zilitengenezwa, lakini kina mama hawakuhusishwa. Kwa hivyo wanasema hawawezi kuuzia ndani kwa sababu soko zimewekwa mbali na wateja ambao wanatakiwa kuwa pale. Kwa hivyo wanaona ya kwamba hawawezi wakazitumia hizo soko, na hauwezi ukalazimisha mwananchi kutumia. Kuna msemo unasema unaweza kupeleka ng'ombe katika maji, lakini huwezi kumlazimisha kunywa maji, kwa sababu serikali haikuchukua muda wake kuhakikisha ya kwamba wananchi katika gatuzi hili wanashirikishwa vilivyo katika maendeleo yote ambayo yanastahili kuweko. Na tunaomba ya kwamba wakati huu ambapo serikali mpya imechaguliwa ni miaka 10, na sisi tumeachwa nyuma sana kwa sababu ya mambo ya maendeleo. Tunaomba ya kwamba hasa wabunge wetu wale ambao ni wagatuzi, katika miaka iliyopita walikuwa wamelala, kwa sababu jukumu lao moja ni kuweza kuhakikisha ya kwamba sheria inafuatwa kikamilifu katika mambo ya maendeleo. Lakini hata unaona wenyewe wanapitisha miswada ambayo wananchi hawajahusishwa, na baadaye wakati wanapeleka kotini miswada hiyo inasimamishwa. Tunaomba ya kwamba wakaweze kuweka wananchi wakahusishwe vilivyo katika majadiliano ya
Umesema ni 60% ya wakazi wa kaunti ya Trans-Nzoia hawakuhusishwa katika serikali iliyopita katika miradi ya maendeleo, na wale 40% pia si kikamilifu. Je, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Yajayo tunaweza kuganga namna gani ndiposa wananchi wahusishwe kikamilifu na miradi yote ya maendeleo?
Jambo la kwanza ambalo ningependa kusema ni kwamba serikali ya gatuzi ina jukumu la kupatiana wananchi elimu ya umma, kuwaambia ya kwamba ni muhimu hao kuweza kuhusishwa katika majadiliano ya miradi yoyote. Kwa mfano, tunataka kuanza CIDP na Mpaka sasa wananchi hawajajua hiyo CIDP itaanza lini na mambo gani ambayo wanastahili kuhusishwa ndani, kwa sababu bila hao kuhusishwa hakuna maendeleo ambayo itaendelea kule katika gatuzi letu ambayo kama wananchi wamepitisha ama hawajapitisha. Kwa hivyo ni lazima serikali ya gatuzi iweze kuhakikisha wananchi wamepewa elimu ya kutosha. Jambo la pili, ni lazima serikali ya gatuzi iweze kupatiana muda ambao unastahili, sio siku moja na watu wanastahili kufanya nini? Kuja kutoa majadiliano yao. Lazima iwapatie muda kwa kutangaza habari hizo mapema. Jambo lingine ambalo serikali ya gatuzi inatakiwa na kufanya ni kwamba iweze kuweka majadiliano hayo wakati wa weekends, kwa sababu wanapoweka wakati watu wanashughulika na mambo yao, kwa mfano wamesema hii ni Hustler Nation, kwa hivyo hakuna mtu ataacha kushughulika na shughuli zake ili akaweze kupata chakula chake akuje katika majadiliano. So waweke siku ambazo zinakubalika na wananchi kama weekends. Pia waweze kutoa kitu ambacho kinawapa motisha wananchi kuja katika hiyo mikutano. Mwananchi hawezi kutoka, ametoka Cherenganya na kuja Trans-Nzoia hapa katika museum kutoa majadiliano na hata alipi transport ya kurudi huko. Wewe unafikiria wewe mwananchi atakuja tena kwa hiyo majadiliano? So ni lazima waweze kutoa incentives ili wananchi waweze kujua ya kwamba ni muhimu hao kuhusishwa katika maendeleo yao. Asante.
Asante. Huyu ni mwakilishi wa mashirika za kijamii hapa katika kaunti ya Trans-Nzoia. Ni vile tu muda pia haupo, alikuwa na masuala mengi ya kuhakikisha kwamba bunge la kaunti ya Trans-Nzoia na pia serikali ya kaunti ya Trans-Nzoia kwa ujumla ina umuhimu mkubwa kuhakikisha kwamba wananchi wanahusishwa kikamilifu katika miradi ya maendeleo itakayotekelezwa na serikali ya kaunti kwa miaka 5 ijayo, ndiposa wananchi waanze kutumia miradi hiyo. Ametaja baadhi ya masoko na hospitali pia ambaye haijatumiwa kufikia sasa licha ya pesa ya mlipa ushuru kutumika katika ujenzi wa miradi hiyo. Kutoka kwangu hapa katika kaunti ya Trans-Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai